Unaonekana namna gani? Mchafu namna hii. Kwa hivyo tulikuwa na wewe nikakwambia kuja. Na kweli umefanya nini? Bwana Chief, upewe heshima yako. Mjumbe wa Lugari mpendwa. Akayaka nakayanza sana. Haki nakalina kanje kano. Namuyanzako sana. Manu mulondo muyaona unendo faida. Yalenjeri upande bundi bwa upinzani ari hapana, nataka niende wapi? Yakola bubi. Sasa nenyakhubola endi mheshimiwa, kuna abana babula tsikasi. Hata zikaratasi niyo tsinzia tsino. Khubula tsikasi abana bamenya ano. Omwana ubere ano, omwana wa Charles Okumu. Yasomelanga shindu shibalanga bari civil nini? Engineer, civil engineer. Wakamira khunjira. Lawiti ubere ano. Lawiti ubere ano kweli. Wakhalolesha omuya unakhulala khukhonya. N'abandu khubula tsikasi tawe. Kho okanakana khuli khwene eparapara, walenjelekho eparapara moya fwana. Asije khumalirikha mwene wakhabola, umesema electricity. Asante. Unisaidie tafadhali.
Asante.
Asante kumbe khona nafasi ko. No mwami amulinde ko.
Asante sana mama. Na unaombea Ndakwa kura vile huyu ameomba. Ulasinjira mno kweli mshere. Ewe sunga makhuwa bwana. Ngutire? Haya, mtire mshere unaite. Haya.
Harambee! Harambee! President wetu Ruto, tutam. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru mheshimiwa wetu Farouk Kibet ambaye ni jirani wetu mahali hapa. Hakika amekuwa wa msaada. Amekuwa wa msaada sana kwetu sisi. Kwangu mimi nataka kusema wapendwa, wacha tukae ndani ya serikali. Tukiwa ndani ya serikali mambo ni rahisi na tutapata vitu kiurahisi. Lakini tukikaa kando ya serikali, tuwe wa kuombea kwa kando ya serikali, hakika hatutapata kitu. Kwa muda mchache, siku ya leo imekuwa siku ya tofauti na siku zingine. Mahali mheshimiwa amefika, huyu ni president wetu Ruto. Akifika hapa mnaona vitu vinaanza kubadilika. Nimeona huko kanisa imepatilika na shule inaenda kupatilika na hata wamama tunaenda kupatilika na hata wazee tutapatilika na hata area yetu itafanya nini? Itapatilika ikiwa tutakaa ndani ya serikali. Lakini tukiwa nje, wapendwa, tutasiti kuumia miaka nyingine na hatutapata kitu. Kwa hivyo wacha tarehe 27 tuamke asubuhi na mapema, tuweke serikali ndani ndani ndani. Mheshimiwa wetu Ndakwa wacha kae ndani ndani ndani. Kitu ambacho nataka kuambia rais wetu ambaye ni Farouk, tafadhali mambo na stima weka nati. Weka nati kitoko. Hapo sisi hapo juu hatuna stima. Tunakaa kwa giza kana kwamba siku zile za kitambo. Kwa hivyo tukiona miti ikianza kuanguka, tusikie ya kwamba maendeleo inakuja karibu, itakuwa raha yetu. Kwa hivyo wacha tukae kwa serikali na tuendelee kukula kwa serikali na tutakuwa na usemi na tushike kura. Wapendwa, tushike kura. Mtu mwenye achashika kura, yeye ndio huwa anafuta maendeleo yetu, anarudisha nyuma. Na tarehe 27 mwenye ako na kura, usikae kwa kura yako. Toka na hiyo kura, itakuwa ya maana kwa manufaa yako na hata yetu sisi na hata kwa area yote kwa ujumla. Mbarikiwe sana. Ni Florence Cascon ndani ya serikali.
Pigieni Cascon makofi. Huyu mama anatosha ama atoshi? Aendelee asiendelee? Huyu mama mwenye anatembea na mkuu, patie 10,000 huyu mama. Wewe tafuta 10,000 umpatie. Amekuja rally akiwa hivi. Wapi makofi ya huyu mama? Huyu ndiye anapenda maendeleo. Kuna yule ako hapa na hapendi maendeleo, tumwambie namna gani? Huyu ni sawa si sawa? Aendelee asiendelee? Na wewe utajaliwa ukaa hapa kando kidogo. Wapi yule?
Tengeneze huyu msichana na aende nyumbani. Watu walikova, mko sawa ama si sawa? Wapi mkono ambaye ni watu ya furaha hapa? Huyu kijana aongee, alafu niite MCA wa sehemu hii.
Asante.
Pigieni yeye makofi.
Asante Mheshimiwa weru Farouk Kibet nende Mheshimiwa Ndakwa. Mirembe cho mwami. Mirembe sana. Wamama hai. Wazee hai. Asante khumera kanje bananga bari Justus Wachia ekhupira kura anje Mukhungula. Efwe Mr. Farouk Kibet khwali abandu ba timu Manyasi. Lakini timu Manyasi yakhusunjila ari khulondokhana nende mweshibala shelachendanga khurule weneyo khwitse khusapote Ndakwa ndani ndani ndani. Khubere timu ingali sana khurula emwalo, lakini sikila khulorere khuri khwitsano khwitse khulole mheshimiwa khwinjile mu timu ya Ndakwa khuchene nende timu ya Ndakwa ndani ndani ndani. Neshindi shinakhenya khusunga mulenjere abashere mwibulanga mulenjeresye basakhulu mulenjeresyanga elilesi mulenjeresye elilesi khulelenjeranga obwamu bulenjere 20 tarehe 27 bukha asubuhi kama sayi oba upile kura oba olalindanga matokeo ka Mheshimiwa David Ndakwa ndani ndani. Mwala uranga basakhulu, mwala uranga bashere, mwala uranga vijana, mwala uranga. Mheshimiwa nobalombile obushi otsitsanga omusinga kulombile obushi tayari okhulinda omusinga kwakhanza khutobesia tsinjushi khukulomba omusinga tawe. Tsia khumusinga kulombile obushi nokhomba nori khushikala kabere kario. Kabere kario. Ndamalira khunende timu yefu sinanyala khubasingisia ta. Mheshimiwa Kibet, tumekuwa na timu kubwa, hiyo timu imekuwa ya Manyasi na wamekubali wanatembea na David Ndakwa Ndakwa ndani. Basunjira bari mheshimiwa kwangu Mukhungula, ningeomba hiyo ndio imesahaulika sana. Ukuja Mukhungula umalizie mkutano hapo, tukae kwa shule tukunywe chai, uone matatizo ya Mukhungula. Kuna shida ya barabara, kuna shida ya stima, kuna shida ya maji, shule ni mbaya. Mheshimiwa, naomba tafadhali, ni request ya kutoka Mukhungula, kuja Mukhungula malizia hapo rally, tukuje tuongee, ukuje utupatie at least utupatie kitu moja, kama ni shule, kama ni kanisa, kama ni nini, kila kitu. Naomba tu ya kwamba mheshimiwa, timu yetu tumekubali na tuko tayari na tuko pangi cha kutembea na mheshimiwa ndani ndani ndani. Asubuhi mapema namalizia Mr. Farouk Kibet, asubuhi mapema, au watu wako tayari, wako very genuine, wanaenda kupiga kura asubuhi. Kufika jioni saa 12 Ndakwa atakuwa ameingia ndani ndani ndani. Mbarikiwe.
Asante sana. Mukhungula hoye. Huyu kijana ameomba tuende huko. Tapatia hii shule kupitia kwa chief ndio ichunguke. Hii shule nitapeana 500,000 ndio hii shule ikamilike. Hiyo ni sawa ama si sawa? Na mimi nataka tu nitahakikisha kwamba nitaongea na mwalimu na komiti. Wapi komiti ya hii shule? Wako wapi? Ya, mwalimu ndio huyu. Huyu alikuwa mtu ya yule mzee alikuwa anaitwa nani? Mkalama. Na huyu najua Mwaushi, najua jirani yangu Sakayo, najua huyu, najua hao wote. Si mtasimamia hii shule? Mtashindwa kujenga? Nyinyi wazazi mnasema namna gani? Mnasema nini? Tujenge shule ama tusijenge? Ndio hii shule tuwe na maendeleo na stima. Hamtaomba tena, tutaleta stima hapa. Mlambulranga. Hiyo mimi nitaketi na hawa na chief tumalize hii shule na hiyo Mukhungula mimi nitafika kwa sababu ni area ya nyumbani. Na lazima tufanye nini? Tujenge nyumbani. Wacha niite MCAs waseme kabla. Kuna huyu MCA anatoka mahali inaitwa Chimuche. Wapi makofi ya watu hapa nyumbani?
Harambee! Harambee! Ndakwa! Ndakwa! Khwitsile ano okhumusaba mbuyanzi wa Nyasaye khwakharula mwibukana tarehe 27 khurule khutsie khukhabile Ndakwa ekura, khulakhabila Ndakwa ekura, khutsie khupile Ndakwa ekura, khulopile Ndakwa ekura, khulindile Ndakwa ekura, khulalinda Ndakwa ekura. Efwe kama echimuche khweyamua khukachila khwabele mubedroom Khulenyanga khulonde serikali. Fuata nyuki ula asali. Wa serikali ni niwo bushibuli. Sikakario. Khoifwe khulenya khwelesia Ndakwa kachira khulenyanga esikuli na bakharakho emilioni, half a million. Sikali maendeleo. Efwe khulaungananga nende jirani wefu Mwami Farouk kachira alachendanga nafwe nienda maendeleo. Jirani sali omulayi. Sikhulenyanga khandi khulakaya makhuwa manyinji tawe, khulenya murudano nimutsia khukhabe tsikura. Ese khumera bari Geoffrey Sikolia, kiongozi wechimuchi. Nyasaye amulindeko. Ndakwa! Ndakwa! William Samoei Ruto! William Samoei Ruto! Asante, Nyasaye amulinde.
Asante, tuko na Peter Wanami kutoka Shiriku Mugai. Wapi makofi mpaka kule?
Abana befu mulembe, mulembe. Efwe tarehe 27 Shirugu Mugai yenzimiriranga kuyamwa David Ndakwa. Nanye mubola muri shina? Ndakwa! Mkhola bulayi. Ndakwa! Ndakwa! Tumeamua kwamba sisi watu wa Malava hatujawahi kuwa nje ya serikali tangu nyakati za kile kule zamani. Mwalea mananga wakati wa uhuru. Mwalea mananga muri esa yino kuendelea kuba mserikali. Mwalea mananga kuba mserikali. Kukhupira David Ndakwa kura. Tarehe 27 mwanarula asubuhi. Ibe isatuno tayari Ndakwa uberena ndani ndani ndani. Wangapi wanajiunga pamoja nami kusema kwamba tarehe 27 ni Ndakwa? Ndakwa! Asante sana na Mungu awabariki.
Tuko na MCA kutoka Lugari. Wapi makofi yake? Ibe public address.
Lukova hoye! Kina mama hoye! Mimi naitwa Kwoma, Sibananga bar Kwoma Titus, MCA jirani hapa Chekalini. Leo hii bandu befukhulirano okhusabira ekura David Ndakwa. Tarehe 27 asubuhi mubushe mapema mutsie mukhupire David Ndakwa ekura. Khulaulizanianga David Ndakwa, sijasikia vizuri, especially kule nyuma. David Ndakwa, David Ndakwa, William Ruto, William Ruto. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Tuko na mtu wetu wa karibu sana anaitwa Kangwana Mungwana Simon. Wapi makofi ya mwalimu?
Asante Mheshimiwa Farouk, wabunge ambao wako hapa. Vanga mama, vanga papa, vana veru mirembe. Muyanzire. Mulolere Mheshimiwa Farouk. Mheshimiwa Farouk niyenjira abundu sapatilikanga. Siyakhalombe skuli yeru. Mulamukhupiranga asandi. Vanga papa khwakhachenda nanywe nikhusabe kura. Nese ndabolanga endi khulenyanga Malava indala, Malava ya maendeleo ilali nende ukabila. Abundu wakhulali nende ukabila simuli muserikali. Abandu ba upinzani sibali abandu ba ukabila. Lola khata balomba eshama, eshama shenesho babukulanatsa ekabila indala yenyene. Nebetsa bakhubola bari khutsia khupa ekura, khulakhupa kweli? Efwe sikhumanyile wakhuli, khulakhupira wina ekura? David Ndakwa, tarehe 27, khulenyanga maendeleo, kesitima ketse, abana beru basome, amaendeleo karuliranga mu President Ruto, wokhulomba etsilamu, akhurerere KMTC. Mulabola muri tarehe 27 ni David Ndakwa, omundu wundi tawe. David Ndakwa alatsia ibweni, khulanyola khana khasiani, omusiani mwene khulakulukha khuri wina? Khuri Ndakwa, khuri David Ndakwa. Chenda kholekho mazoezi David Ndakwa. David Ndakwa. David Ndakwa. Sikhularumanga David Ndakwa akhole nende President Ruto. Khubere tayari khusheshe President Ruto. President uchendanga ninafwe. Nembole ndaramba khuri shina? Khuri two term, sikali kario? Harambee! Harambee!
Harambee! Bandu banje khupile David Ndakwa kura chenda khurule fwesi khutye khupe kura. Nyasaye amulindeko.
Mimi nataka mchamuke kidogo, nataka mniimbie nyimbo hapa, sio? Muri kongabusa, bashere kongabusa. Mpaka huko. Emmanuel, hebu muja hapa tuimbe kidogo. Wabunge. Fanya namna hii mkono. Huyu anaitwa Emmanuel, shangilieni yeye, wapi vigelegele? Wapi nduru na vigelegele ya mbunge ya Lugari? Anaitwa Nabii. Bashere kongabusa. Hebu mnipatie mkono namna hiyo. Haya. Wacha niite Kevin, karibu Ndakwa afika hapa ndio tuanze sasa. Huyu Kevin ya Putali Chekule, wapi makofi ya Kevin Maero?
Harambee! Harambee! Hey, ino ne Lukova kabisa. Mani murulira munana. Mubola muri Ndakwa. Ndakwa kabisa. Abe mbunge wefu. Atilani Farouk. Nende Nabii. Nende Wangwe. Nende Kivishi. Nende William Ruto. Munyole stima. N'amatsi. Nezi barabara. Ai, sikhumalire. Sasa alikhubalirala. Bari bampanjile enywe bandu be Lukova. Shichira bari mwayanza Ndakwa. Bari isiku yomwisho, bandu barula Trans Nzoia, bandu barula Mount Elgon, bamukhupe muleshe khupe kura. Mulema kenako kweli? Mulema agent mulukova muno mwakorwa. Notsia Lukova naba agent womundu yesi yesi. Niwakhamumanya ta, ekazi ya wananchi ni kumtoa aende nyumbani. Sikali kario? Enyo mbushe mapema, mupe kura by saa 2, kazi ndi ya majambazi kale aleshera serikali idile nayo. Sikali kario? Mulakhonya Ndakwa. Kabisa. Ne mureba kwa Kabras. Mwamanya ing'ombe isamo? Mwalolakho ing'ombe isamo? Siakasa likondo. Lakini bayira ebukhwe kweli? Ata ofwale miwani olayira ebukhwe kweli? Mukhonye Ndakwa ko. Sana.
Huyo ameongea sawa ama si sawa? Mimi nataka tuone kama watu alikova mmesema ni Ndakwa. Mimi nataka muweke mkono namna hii. Mimi nikisema Ndakwa mnasema ndani ndani na mkono ikiwa juu. Ndakwa? Ndakwa aingie bunge ama asiingie? Alete maendeleo, alete stima, alete maji, barabara. Watu ya Manda Shivanga mnasema mnataka maendeleo ama fitina? Mnataka maendeleo kabisa. Mimi niite kijana mwingine kutoka kule Matungu, MCA. Wapi makofi yake?
Vandu va Malava mulembe wetu alavira, oh alavira, oh alavira, oh alavira, Ndakwa wetu alavira, asikale atiti, asikale atiti, asikale atiti, Ndakwa wetu alavira. Asante.
Haya, mniwekee moyo kwa Kenya kidogo, Ndakwa amefika. Mimi nataka vigelegele mpaka juu.
Haya, weka DJ, DJ.
Oh, waire, oh, waire, oh, waire, oh, waire,
Kila mtu adance. Moyo kwa Kenya. Wapi vigelegele ya Ndakwa?
moyo kwa Kenya, moyo kwa Kenya, Baluya banje mama, balina banje koye.
Wamama vigelegele. Weka Ya Ndakwa juu.
Mwoyo kwikombi, mwoyo kularunyanga, mwoyo kwenya shinulu, mwoyo kwenya shindu, mwoyo kwenya malwa, mwoyo kwenya Guinness, mwoyo kwenya inyama, mwoyo kwenya mukhali,
Kwenya. Wapi vikelekele ya Ndakwa? Linda mbele. Ari moyo kwa Kenya wina. Ari mukari Ndakwa. Weka hiyo music tena.
mwoyo kwenya Guinness, mwoyo kwenya inyama, mwoyo kwenya mukhali, mwoyo kularunyanga, mwoyo.
Linda mbele mukari uberena. Ngoja. Mukari bara barazuka bari Ndakwa. Wamama hoye. Ndakwa amefika ama hajafika? Mambo ianze isianze. Wangapi wanasema watampigia kura Mr. Ndakwa? Nione kwa mkono. Ndakwa aingie bunge. Huyu mungwana alete stima, maji, barabara, shule. Na Ndakwa, hii shule ya Lukova, wewe ndio utaweka iwe secondary ya kwanza, itaanzishwa na mbunge anaitwa Ndakwa. Watu ya Lukova mnataka secondary school ama hapana? Hii shule haina stima. Tumwambie huyu mjamaa alete stima. Wangapi wanamwambia alete stima? Nione kwa mkono. Sasa vile amefika, wacha tuendelee sasa. Niite huyu amalizie, ndio niite Wangwe. Wangwe tuite mbunge ya Lugari, ndio tuite mwenyewe aseme maneno. Wapi karibisheni yeye tena, alikuwa anaimba.
Asante, asante. Tuendelee kuimba kidogo. Khuli khuluchendo. Khuli khuluchendo. Khuli khuluchendo. Sitsanga hamba khukhonyane bosi khuluchendo. Basi, uno ni Mheshimiwa Titwa. Natoka kule sehemu za Mayoni, Matungu sub county. Na mimi nimekuja hapa kuomba. Na vile hawa viongozi wote wako hapa. Sisi wote tumekuja kuomba mtusaidie, mpigie Ndakwa kura tarehe 27. Na sisi wote vile tuko hapa tunaomba kura ya amani. Na mnaona wale wapinzani wetu kazi yao ni matusi na kupangia nyinyi mambo mabaya. Sisi tunaomba kwamba tarehe 27 mwaibishe hao maadui wetu, mpige kura, kwa sababu vitu zote zinatoka kwa serikali. Maji inatoka kwa serikali, shule mtoto kusoma inatoka kwa serikali, hata ID inatoka kwa serikali, birth certificate inatoka kwa serikali, barabara inatoka kwa serikali, sitima inatoka kwa serikali. Kazi ya opposition ni kulalamika na kulia kila siku, kwa sababu kazi yao hawana ofisi, kazi ya kufanya, kazi yao ni matusi na kulia serikali, kutusi Ndakwa, kutusi Farouk, kutusi president, kutusi governor, na wana agenda. Si hao watu wamekosa agenda ya kufanya? Nyinyi wote mtapigia Ndakwa kura? Kweli kweli kabisa. Harambee! Harambee! Hey, mko sawa? Mko sawa? Nyasaye linda Ndakwa.
Asante.
Asanteni sana.
Wacha niite kijana mwingine alikuwa anapambana na Kevin na alikuwa pande ile, leo amekuja kujisalamisha. Wampigieni yeye makofi na vikelekele. Jambo moja.
Hamjambo, hamjambo, hamjambo tena. Vile mmesikia, mimi natoka Butali Chegulo. Nilikuwa napambana na Kevin Maero hapa na nikampeleka mbio sana, lakini kwa bahati mbaya akanishinda. Lakini nimekuja hapa leo mimi kama Lipesa, huyu Mheshimiwa Farouk tunashiriki naye kanisa moja na mimi ni kasisi wake, na vile nimefikiria nikakuja hapa, walinipigia simu usiku, nikaona lazima nikuje, na wakati nimekuja nimekutana na Mheshimiwa Ndakwa hapa, na mimi nataka kusema hivi leo kwa sababu marafiki zangu wako hapa wengi wenye tumekaa nao tukifanya mambo ya siasa, na siku ya leo nimesema kwamba kwa sababu tuko na Mheshimiwa Farouk kanisa moja, mimi ndio inafaa nisikie vile yeye anasema. Akisema twende huku, tunafanya nini? Tunaenda. Kwa hivyo siku ya leo Nimesimama hapa kama Lipesa ama kama mtu wa Butali Chegulo, nasema kwamba tutatembea pamoja na Mheshimiwa Farouk Kibet ili to make sure kwamba watu wamepata maendeleo ambayo inatoka kwa serikali. Mbarikiwe sana.
Asante sana, mpigieni makofi. Wacha tuite David Kivishi kutoka hapa Manda Shivanga. Wapi makofi yake?
Abantu banje belukoba mirembe, wamama hai. Salamu za Ndakwa, tuone salamu za Ndakwa, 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 Ndakwa. Salamu za Ruto, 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 Ruto. Na salamu za Kivishi pia, za Kivishi, Kivishi, Kivishi. Asante. Wamama hai. Ndakwa ndani, ndani, ndani. Ndakwa. Harambee. Nikisema harambee mnasema tuta, si ndio? Nikisema Ndakwa mnasema ndani, ndani, ndani. Harambee. Ndakwa. Abantu banje ndenya khubabolera makhuwa kabili. Amakhuwa kanga sikhulakhabanga president tawe, sikhulakhupilanga ekura ya governor tawe, khulakhabanga ombunge we Malava. Ne bashere bali ano nende vijana nende abasakhulu. Khupire Ndakwa ekura so that president alera maendeleo muno. Abandu banje khope kura yo bariye ikholo tawe, khupe kura bariye wandaye tawe, khupe kura ya maendeleo. Nolejera omwanda kuno khurula ebukhonje mpaka asukulu ano ne shida. Sikhuburakho Mheshimiwa Farouk yakhabola anari alacheri palombe, lakini majirani wakati andelera khetinga sibenya khupanula omwanda tawe, mulanyolanga. Kwa hivyo majirani ambao wako karibu na shule, tafadhali wakati tinga italetwa hapa, tupanue, tukubali, tupanue barabara ambayo inaenda kwa shule. Endeka yobi. Mheshimiwa Ndakwa lwala buranga tarehe 27. Nemanyeni bandu belukoba mularula abanyishi mumupire kura. Lwala buranga pap esie nisie shahidi wenyu, nisie messenger wenyu. Ndakalukhano nende Ndakwa, nemanyire ndi Mheshimiwa Farouk Verano, khulakalukhano nende Ndakwa, Ndakwa yekhala nende abandu balukoba ano. Mulanyolanga. Khubole tsishida tsiefu. Ita nendakwa Mheshimiwa Ndakwa. Esukuli ino lango rimweili. Iberekho nende tsishida tsinyishi sana. Na abandu bane manyene balakhupire kura obulayi kabisa. Sichira abandu bano sibalopakho ekura yo fitina tawe. Sibalopakho ekura ya manyeko tawe. Balenya khupe kura ya maendeleo. Mheshimiwa Ndakwa, mimi kama kiongozi wa mashinani hapa, mimi nitakutafuta na nitakuita hapa baada ya kupiga kura, ili usemezane na hao watu wakuambie shida zao, uenue shule, si ndio? Neno la mwisho, wao wengine ambao hatutaki kutaja majina yao wameanza vitisho, wanasema kuwa hawa mama, hawa vijana ambao watakuwa wanaenda kupiga kura, sijui wanatisha wao, wataleta watu kutoka Nairobi, kutoka Mount Elgon. Wewe shetani afanye nini? Ate we mai, hata omwana wona ali mubi, onyolo mundu alopanga omwana wokhurula ili ani akhola alwanyi, solarula no mwikho. Solarula no mwikho. Kwa hivyo tutalinda kura ya Ndakwa. Tutalinda kura ya Ndakwa. Tutapigia kura Ndakwa. Tutatetea Ndakwa. Tutasimama na Ndakwa. Hebu tuone, tuone, tuone kura ya Ndakwa, tuone, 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 tuone. Nolangwa. Ndakwa nolangwa. Nolangwa. Faruku nolangwa. Nolangwa. Akhonya nolangwa. Unosanu mwana wefu. Jirani zano. Ukupatsa ikhalakano ita. Urango waita. Mheshimiwa Faruku, watu walikuwa wanakupenda na unastahili kupendwa. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye abalindeko.
Watu walakuwa, mimi najua mliamka asubuhi na mapema na mlanywe chai after this meeting. Mlaula bulai? Mlambula bulai? Wapi makofi ya Emmanuel Wange kutoka Navakholo? Mnajua Emmanuel Wangwe akisema oche boche, si mtasikia? Wapi mkono na mpaka kule nataka mshangilie Emmanuel Wangwe.
Nikisema Emmanuel Wangwe mnasema Ndakwa. Emmanuel Wangwe,
Vanju waluko mulembe murango lunyala kweli mwalumanya muchebekho echeba njebekho basakhulu icheba muchebekho mukine kicha mweresano ikura, mweresano ikura, mweresano ikura, mweresano ikura.
weka mkono juu hivyo,
Nataka nione wale watapatia Ndakwa kura. Tingiza, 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 tingiza. Tuko hapa nyumbani, niko na jambo moja la kusema. Kwa nini tupatie Ndakwa kura? Maendeleo inapatikana serikali na bunge. Hakuna mbunge mmoja anapitisha mswada peke yake. Mimi nimepitisha miswada bungeni. Angalia Likuyani, mbunge wa Likuyani ako ndani ya serikali. Angalia jirani yenu hapa, mbunge ya Lugari, tuko naye hapa, ako serikali. Teremuka chini ya Malava ni kwangu na Baholo, niko ndani ya serikali. Enda kulia south kule Shinyalu, mbunge wa Shinyalu ako ndani ya serikali. Angalia Kakamega mzima yote, watu wa Malava, nyinyi ndio mtatoa mbunge wa opposition aenda akose kuleta maendeleo katika Malava. Mnakubali kwenda opposition? Mnataka kwenda opposition? Yule anasema ataleta maendeleo, haezi leta maendeleo wakati ya budget. Tunashikana mkono kama wabunge, tunavuruta tukileta yote pande hii. Mkishika mnasema Kakamega hii ndio mali yetu, tunashika pamoja. You can only do that mkiwa mrengo moja, mkiwa ndani ya serikali. Mimi natoa ushuhuda, mimi ni mbunge wa ODM. Ile mwaka ya kwanza kabla baba tuingize coalition government, ile upinzani, ile mambo niona katika opposition, nasema opposition ni kwa heri. Mimi siambia opposition ni kwa heri. Opposition ni kwa heri.
mkono hivyo.
Shida ndugu zangu, kubeba sufuria juu, kulia kwa barabara, na serikali inapanga maendeleo, ilikuwa ngumu. Mheshimiwa Nabii tulikuwa na yeye, sufuria, serikali inapanga, shida. Tumeingia kidogo, na pia atawaambia yake. Wacha niseme yangu. Hii mwaka moja peke yake serikali imenipatia 3.2 billion kulema barabara ya kwangu. Serikali imenijengea Kenya Medical Training College, imeisha inawika. TTI imenipatia inasukuma. Mashule imenipatia pesa. Mimi nasimama nikitoa ushuhuda, tuko live kwa TV, tunaonekana. Kama nadanganya, mtu anavahola apige simu aulize. I want us to be very sure kwamba serikali ndiyo mahali ya kupata mali ya kusaidia wananchi. Bandu walikuwa mlembe, tunatafuta kura kwa maneno mawili tu peke yake, kupata uongozi na kucontrol resources. Kwa hivyo tushike resources ambazo tuko nazo tuweze kupatia watu wetu. Nataka nione wale watapevia Ndakwa kura on Thursday tafadhali. Ndakwa, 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 Ndakwa. Bas, asante sana, tupige kura na tutetee kura. Yule analeta watu kutoka Trans Nzoia, serikali ione, ishike hao watu wetu.
Tapambana.
Sisi tuko na vijana wa kupiga kura na kulinda kura. Watoto ya Lukoba wasimame hapa walinde kura. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Wapi makofi ya Emmanuel Wangwe? Wewe Emmanuel Wangwe anatosha ama hatoshi? Anaenda kule mazishi ya Bishop Silumeti, yeye peke yake tutakuruhusu uende. Mimi nataka ajue mumeamua ni nani. Mumeamua kumpigia nani kura hapa? Mmeamua nani? Kwa sauti moja ni nani? Mnajua huyu mama anaitwa Jane Shirutsi. Mnamjua? Watu hapa Lukoba mnajua yeye? Kwa sababu Ndakwa huko hapa na wewe uruhusiwi kutoa pesa. Naambiwa maiti imekwama Nakuru na chief. Kutokea jana mpaka leo maiti imekwama. Kwa sababu wewe ni rafiki yangu mkubwa, mimi nitapatiana 50,000 hiyo mwili ifika hapa mara moja, ndio watu hapa nyumbani. Hiyo ni sawa ama si sawa? Si tunasema pole. Watu Lukoba mnasema pole si pole? Kwa hivyo chief, tumana hiyo mwili ifike kwa sababu ya heshima ya rafiki yetu David Ndakwa. Mnataka maendeleo ama si maendeleo? So tie ingo mfanye hiyo mpanga haraka mshere. Alafu wacha tuite sasa, wacha tuite rafiki yetu anaitwa mbunge kutoka Lugari. Wapi makofi ya Nabii Nabwera?
Thank you, thank you. Asante.
Enye mumanyire murisi nomuwe Malava ino ita. Bamayi mulembe, bakhocha mulembe, bamufyala mulembe, bamulamwa mulembe. Mubalamu leo ni ita barikhakanekwe paka mulola malesi kakario a indanela li miezi 9 wibula yandakwa ino ne miezi kinga, yandakwa ino ne miezi kinga. Ai alalumanga bamai ndakwa alalumanga, bamai ndakwa alalumanga chisuku chulire. Nono mumbulirisi, mumbulirisi abandu banje. Esye ni jirani wenyano ita esye mwambalikho ni Malava ino sikali kario mwasalira chikhabi ita sinalama nono nabakho nende liengereke mangosile. Enywe khuli mumanyire Mheshimiwa Malulu nisi omulwasya mu hospital. Simwamanya murio amawiki 5 nomundu mukhulundu nalwala alengeranga khulekala kendanga paka khulanga khusungile khari mwana wefu kacha kari obolera abandu banje ori, obolera abana banje ori, obolera omusiere wanje ori sikabecha kario nasilikho lya Malulu abani yandekhera. Malulu yasungira ari mwana wa wakhasi wanje okhalekha abandu be Malava barula muserikali tawe. Nomaba mumasika mwawulira nembolera nichirano khumukumbusie ndiko Malulu yambolera ari ekhalekha mwarula hena muserikali ta, mulasikala muserikali endole omukhono kwa khusikala muserikali nendiko bamayi ninye murebe bulano kabiya osili namani Nyasaye wabukula omusakhulu nonyola wokhukalusia akhukalusia alwanyi wayebile omusacha wabana balala ezilindwa namwe akhukalusia esoko khumukhonje alakhukalusia uwo. Efwe sikhulabakalusia ndakwa khukalusia sa mu UDA ita mwene lwanyi luno bari wina UDA wenye khukalusia paka khukalusiena mu UDA. Ai khuwulilisiane khembolelekho likhuwa ewefi khulimanga ni chiyeyi chiyeyi chine ubuyile likhuwa likholekhe linyo eyi khulundu rusyekho nosinyanga khubowa esipana sye chiyeyi chine yorusyekho yebweni nocha khusoko khukula olarera ilima ebweni namwe olarera ikoikoi yokhulima ebweni, yokhulima ebweni yindi Ndakwa niye wokhulima ebweni. Olawuliranga omundu wobowa niwimba maridadi bari ori kalukhana saa 6 niyula omuka kukholere kuriena olawulira bulayi bwene. Nono koba mayi ninye murume bulano omanye ekasi yekhulachangakho tarehe 27 yine khulinda obwali. Alo papa wanje omwaushi uyu umanyile ari nolalinda obwali Jumapili sosa chakho ta roho ekhumala. Muwulire sikila abakora balenyanga okhwicha muno, abakora balenyanga ena okhwicha ena 26 lazima khulinda obwali. Muwulire nefwe khulakenda muno khulamupanga 26 basakhulu ninye khumusala mukonekho nimuchelewe mukhacha khunyasia basiere tawe. Abasiere balinde sina obwali khababukhe mapema anga saa 12 yula khumalira makhuwa kandakwaita mulawuliranga. Nono esie nomwiwa omutobo Esie mba ni wesiyingwa. Unyala khumusungila endi omwana wa khocha wacha mubandu bokhwonona liloba. Omwana wa khocha wacha mubandu bababi. Ekura ya 27 khulenyanga khwamua efwe na bandu ba Ruto namwe ba Gachagua. Khulamwa khuri ifwe abandu ba wina? Khulamwa khuri ifwe abandu ba wina? Ewamanya Gachagua ewe? Ewamanya Gachagua? Wamulolakho? Wayombakha warerakho esitima muno? Wayombakha ebarabara muno? Mwamanya wina? Ruto. Mwisho. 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 Muliro bulayi bwene. Ekura yakhulopanga Aramisi. Khulakhabanga omundu ucha khukhola ekasi ne serikali. Serikali yiwo khale. Omundu nalakhabanga serikali kana akhabe 2027. Saa ifwe khunende serikali, kiongozi wa serikali yo bari William Samoei Ruto. Omundu wakhulakhabanga eMalava wakhucha khuungana nende Nabii, wakhuungana ni Wangwe, wakhuungana ni Shinali. Okhukhaba maendeleo mu serikali ya Ruto khurera abandu ba Malava. Nono omundu nakenda muno nende banga Gachagua, omundu nakenda muno nende abandu batiba mwelekeo abalenyanga okhutiba efwe. Khuleyama khutibe. Harambee! Nenyambulire Ndakwa. Enywe eyo. Eyo nenyange mbulire. Harambee! Ewano, ewano. Khane wene omundu wa nani? Harambee! Aya, wacha nione Ndakwa, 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 Ndakwa.
Imi?
Ai, luchendo lwomwikulu lwahandalala. Oh, luchendo lwe Malava lwahandalala. Luchendo lwe Malava lwahandalala. Lwenyanga Ndakwa na Faruku. Halo! Mwiyamire, mwiyamire, mwiyamire. Aya, ewe. Angobuka saa 12 uri Ndakwa, unari Ndakwa, aya khuche Ndakwa, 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 Ndakwa.
Huyu anatosha ama hatoshi? Huyu ni mungwana si mungwana? Mmesikia vile amesema kutoka Lugari, mbunge ambaye anajua kusawasisha maendeleo. Mimi ningependa tumpigie makofi mheshimiwa kwa sababu ametupatia mambo. Mimi nataka rafiki yangu seme tu one word because tumeruka ndio tuite mbunge. Tuko na kazi mingi leo. Pigieni makofi Caleb Burudi.
Harambee! Esye nyanzira khuli mururire. Mwamanyakho khwimba. Omwoyo kwanje kwenya Ndakwa. Omwoyo kwanje kwenya Ndakwa. Omwoyo kwanje kwenya Ndakwa. Harambee! Abandu belukoba. Omwami Faruku, asante kwa kutuweka pamoja. Omusatsa ule uri neighbor wefu wakhura bandu bano bosi alala. Mulambuliranga. Esye nisye warusia findu fyali fyasikala mu opposition, candidate of opposition ni Ndakwa. Mulambuliranga. Lukhubukha 27 abandu bana bosi lukhwenya khuri Malava ikase khupire ekura Ndakwa. Esye bari Caleb Wambula Buruti mwana wa Nyasaye amulindako.
Huyu Caleb anatosha ama hatoshi? Ameimba nyimbo gani hiyo tamu hiyo? Moyo kwanje. Watu waje, hebu muimbe nisikie hiyo. Moyo kwanje. Ai. Mimi zamani nilikuwa nasikianga mshembe. Timbula mshembe. Nilikuwa nasikia namna hiyo. Mtatibulisha hiyo mshembe. Sinaunganisha na hiyo. Wapi makofi ya Ryan kutoka kule Njendi Malulu, Ryan Malulu.
Hebu mpigieni yeye makofi na mkaribishe.
Basi Mheshimiwa Farouk, viongozi wote walio hapa, mlembe bana beru. Mlembe. Mlembe chandakwa. Basi khumera bari rani njendi wa Malulu, khumera kandi bari Malava 1. Nenya khubole ndi bana be Malava, bana beru. Mheshimiwa wenyu Malulu enjendi ali muserikali. Mwamupire kuri nde yene akhole kasi ne serikali 2022. Ukura eneyo injira, estima, mati, shamberere, KMTC, fundu funo fosi. Fwekhola ngachira Mheshimiwa Malulu enjendi ali shina muserikali. Na basalanga no muyanza mheshimiwa wenyu satino ubere Nyasaye alakhulenjeranga nangwe cha asubuhi satino. Mukhupire kura mundu bari wina Ndakwa. Mlambura kweli bana beru. Mukhupire mundu uli muserikali kho maendeleo kano kendelee khunyolekhana Malava muno. 2022 Malava ino ninyoma khupa ikura inyishi sana khu serikali ya Kenya Kwanza Mheshimiwa William Ruto. Ne ikura yeneyo niyo yalera fundu funo. Mheshimiwa Malulu aliashiri khumala khufuna fundu funo. Numuyanza kalusyayo Ndakwa amale khufuna ekura nyo 2022. Mlambura abana beru. Nasambire za jirani wenyu menya tano. Numusukuma kuno atiemo ese kama jirani menya tano tu wano. Ese kama jirani wenyu fundu fumo lenyano. Lukoba primary no tinju tino balombe class tino fundu funo fuso. Mulasukuma ese ndiye ndebe Ndakwa fundu funo. Mulauranga. Bana beru numuyanza mchende nende Ndakwa. Asante sana, Nyasaye abalinde.
Asante sana. Na kalala bashere bano, kuna washere wakubwa, mwingine mkuu, endeni nyumbani nimewapatia kitu, msikongane na hiyo vijana. Mlaura bashere. Hawa wakubwa. Na watu wengi hapa wananijua. Tulicheza nao mpira. Hebu wekeni mkono juu nione wale tulicheza. Tunaona ni timu nzima. Hey, wewe Ndakwa wewe. Umeona watu tulicheza nao mpira. Hebu weka mkono tena hao watu wajue angalia. Nyinyi mnacheza nyinyi. Watu wewe Malava, watu leo Lukoba. Si mnanijua? Si tulicheza na nyinyi? Mnamwona Ndakwa uri shina. Mnamwona Ndakwa shina. Ndakwa sio Ndakwa. Kuna mwingine anaitwa Shimaka amepatiwa kazi juzi, na wewe usikuje kudai watu alikuwa maneno ya KRA. Huyu amepatiwa KRA lakini uandike watoto wengi watoka hapa Lukoba. Si ni sawa hiyo? Mpigieni yeye makofi niangalie.
Arambe. Arambe. Kwa wale wanajui, mimi naitwa Director Shimaka.
Sindano.
Nendi ano khwitsire khusabira Mheshimiwa Ndakwa kura ita. Ne babola mushitabu sha Mathayo 7:7 bari nosabola khola shina? Nokhong'onda. Mheshimiwa Ndakwa alasabanga, Mheshimiwa Faruku tunamsaidia kuomba, si ndio? Lakini tunasema tukitaka stima ifike Lukova hapa, kura kwa nani? Tukitaka wajane wapate mabwana, kura kwa nani? Tukitaka masomo ya free, kura kwa nani? Tukitaka kila kitu ile tunataka mpaka kazi KRA, kura kwa nani? Nyasaye amulinde na mkwe waaminifu.
Ati wewe unasema ati wamama ati wajane wapate wanaume. Huyo mtu una anazuka. Hey, wamama wajane wapate maendeleo, si ndio? Basahulu baadaye. Ita wenyewe basahulu kweli. Si ni maendeleo? Mimi nataka muimbe hiyo inasema ndio nikaribishe Ndakwa. Lakini kabla hiyo nataka tufanye uamuzi. Mimi nataka isikike mpaka kule. Watu ya Lukoba nyumbani hapa, majirani yangu. Nyinyi mnasema kura kwa nani? Kura kwa nani? Alete maji. Alete stima. Mnajua mkimwambia hivyo siku ile anakuwa mbunge, mkumbushe hivyo. Mnasikia? Mimi nataka hiyo kora azishike kabisa. Mimi nikisema maji, mnasema Ndakwa leta maji. Maji, Ndakwa leta. Nikisema shule, mnasema Ndakwa leta shule. Shule, stima, barabara. Wapi vikelekele ya Ndakwa? Sasa tukiimba mimi nataka kila mtu atingike huko, eh? Moyo wa Kenya.
Oh waire. Oh waire.
Kila mtu mkono.
Moyo kwa Kenya. Oh waire. Oh waire. Moyo kwa Kenya. Moyo kwa Kenya.
Shinulu ilulengena. Hey, mimi nimeona wanaume sasa wameanza kujitingiza. Wakati walisikia Shilulu wanaanza kufanya hivi. Sikira shida mlakala ama huwa kena kwenyu. Hebu hata tena.
Mwoyo kularunyanga, mwoyo kwenya shinulu, mwoyo kwenya shindu, mwoyo kwenya malwa, mwoyo kwenya Guinness, mwoyo kwenya inyama, mwoyo kwenya mukhali, mwoyo kularunyanga,
Oyo kwa kena. Hebu simama. Oyo. Hey, Linda. Hey. Ngoja. Ati moyo kwa kenya mkali. Ndio wanaume wamecheka namna hiyo. Bashere sinjira kwanza. Mpaka tuimbe. Haya, endelea kidogo.
mwoyo kwenya Guinness, mwoyo kwenya inyama, mwoyo kwenya mukhali, mwoyo kularunyanga, mwoyo kutachiranga, wo waire.
Moyo. Mkono juu namna hiyo mpaka kule. Mkono juu ya karibisha Ndakwa. Hey. Oh, hey.
Indushi wakhaika, ikambi wakhaika, bisukha banjeko, bamilonje banje, inganji uliena, Joni wenganji, nindushi musoli, Edwini uliena, Edwini kwaera, Moricho mwana weru, nuli ni shindu, mumbakho shindu, mwoyo kwenya inyama, mwoyo kwenya nyimbe,
Bashere amba amba. Ngoja, ngoja. Mpaka mkaribishe huyu mjamaa na shangwe na vigele. Bashere sinjira. Eshe ni iberano ni breakfast iberano. Mlambuliranga. Kila mtu asonge sasa, nataka tukaribishe mbunge wetu ambaye tunamtarajia. Kila mtu asimame mali yako na tusonge mbele. Amba aizundi. Hebu anza hiyo music tena. Hey.
wo waire, wo waire, wo waire, wo waire, mwoyo kwakhenya, mwoyo kwakhenya, Baluya banje mama, balina banje koye, mwoyo kwikombi, mwoyo kularunyanga, mwoyo kwenya shinulu, mwoyo kwenya shindu, mwoyo kwenya malwa, mwoyo kwenya Guinness, mwoyo kwenya inyama, mwoyo kwenya mukhali, mwoyo kularunyanga, mwoyo kutachiranga, wo waire, wo waire,
Oh, hey. Oyo kwa Hebu mkono juu nione mkono juu. Kila mtu tafadhali. Hey. Tena. Wapi vikelekele ya muungwana? Mkono ya mwisho. Ngoja, ngoja. Mimi naomba mkono ya mwisho ijulikane kwamba tume make statement Lukova. Kila mtu ako na mkono. Na mimi nataka mshike hivyo tukiimba na naweka vikelekele mpaka kule. Mpaka pande hiyo tuweke mkono juu. Haya, weka hiyo music. Fanya hivi.
mwoyo kwenya Guinness, mwoyo kwenya inyama, mwoyo kwenya mukhali, mwoyo kularunyanga, mwoyo kutachiranga, wo waire.
Oyo kwa juu kidogo. Oh, hey. Haya. Haya. Mimi nimependa kwenye mkali. Mnaambia mkali eh? Uberano. Si mnajua nimeoa Mkabarasi. Mtaniongeza kabisa. Wao wawili ama mmoja. Makofi ya Mheshimiwa Ndakwa tuenge kwa mkono.
Kurusumer. Kurusumer. Womba shiranga musalashi. Womba shiranga musalashi. Hasikala titi, hasikala titi, hasikala titi, Ndakwa weru alavera. Oh alavera, oh alavera, oh alavera, Ndakwa. Wazee hoye! Wamama mwa, wamama mwa. Mutushire, muyanzire. Kitu ya kwanza nataka mnisikize kwa dakika 10, ingawache ni siasa, lakini nataka ukitoka hapa uwe umesoma kitu moja. Lauliza nianga, Tunaweza kuja hapa tuseme siasa hoye, tuseme wamama hoye, tuseme wababa hoye, lakini ukitoka hapa lazima uwe umeangalia neno moja umechukua kwa sababu ya maisha yako. Mimi nataka kubadilisha siasa, vile tutafanya hii siasa. Mlambulisianga. Nataka tubadilishe vile tutafanya siasa. Siasa mzuri, maisha mzuri. Siasa mbaya, maisha mbaya. Nataka tusikizane. Watu wa Lukoba naona mmepoa kidogo, nataka munisikize na mimi nimewapatia heshima. Kuna wale hawakuamuka leo kwa sababu roho zao zimekatika. Kuna wale hawakuamuka leo kwa sababu ni wagonjwa. Wewe umeamuka leo, umeona jua. Wewe umetembea, umefika hapa. Nikwambie Mwenyezi Mungu asante. Kitu ya pili, sio wote watakuja hapa waongee kwa microphone, lakini mmenipatia nafasi ya kunisikiza ili niwanong'onezee mawili matatu nikiomba kura na mtoe uamuzi wenu. Hiyo heshima mmenipatia, hata mimi nawavulia kofia. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kwanza, kitu ya kwanza nataka kuambia hivi, kama uko hapa usingojee ukuwe na tai uingie kwa ofisi useme wewe ni tajiri. Kama uko hapa usingojee ukuwe na mali ndio useme wewe ni tajiri. Kama uko hapa usiongojee umesoma wewe una madigrii kama daktari ama profesa ndio useme wewe ni tajiri. Wewe mwenye uko hapa ni tajiri, lazima ujijue siku ya leo. Ukiwa na kitambulisho na kati ya kupiga kura, wewe ni tajiri. Unaandika mtu kazi na unafuta mtu kazi. Ndio maana mimi niko hapa nasema ya kwamba nataka uniandike kazi, na hiyo kazi na kuomba. Utasikiza historia yangu ya kuwa MCA West Kabras 2017. Utasikia historia yangu ya kurudia kuwa MCA West Kabras 2022. Na ujue kwamba walinielect mara pili, itafanya unipatie kura. Utasikia maongezi yangu kwako kama ni ya kunyenyekea, nikichukua kama wewe tajiri wangu, wewe ndio boss, nataka uniandike kazi. Nekupembeleza polepole ndamanyange nenyange sio kukholerewe kazi, itafanya unipatie nini? Kura. Pia mimi nakuambia ukiwa hapa ukinisikiza vizuri, maoni yangu na maono yangu kama ni mzuri na inaambatana na yako, kwamba ukinipatia kazi nikufanyie vizuri, wewe na mimi maisha ikuwe mzuri na watu wa Malava wapate kufaidika kwa uongozi wangu, itafanya unipatie kura. Ndio maana niko mbele yako saa hii, niko kwa ofisi yako, niko kwa interview. Nataka uniangalie, usikize hayo yote na uamue kama utaniandika kazi. Mimi nakueleza hivi, mimi nimekuwa na experience ya kuwa MCA mara mbili. Malava inataka experience, haitaki experiment. Ndio maana mimi nakuja kwako nikisema nimekuwa MCA. Nimefanya kazi MCA, najua MCA anafanya nini. Ile kazi naomba saini ya ubunge, najua nataka kufanya nini. Na hauwezi niamini kama hujanipatia hiyo kazi. Unipe kazi kwamba ndio ni kwamba nikupatie kazi. Unaulizanianga. Lazima mjue ni nani mnataka kuandika. Lazima muangalie kiongozi ni nani kwa wale wanaomba uongozi. Mimi mwenye niko hapa ninakwambia ya kwamba kazi ya stima, kazi ya maji, kazi ya security, kazi ya barabara, kazi ya matibabu, kazi ya masomo, yote inafanywa na mbunge. Kazi ya kuandika watu inafanywa na mbunge. Mimi nataka kukuambia hivi, nibadilishe siasa. Leo nimekuja kukuomba kazi, huwezi jua kama naweza fanya. Nataka unipatie kazi, nirudi hapa area ya Lukova, niite watu wote kwa siku tatu. Kama nasema nitakuja kukaa hapa na nyinyi, na mkuje na mimi nikuja na kalamu na karatasi, niite watu niwafanye ile kitu inaitwa public participation, wenyewe muamue vile mtafanyiwa kazi.
Saa hiyo mtasema ya kwamba mnataka hii ikuwe ya kwanza, ya pili, kwa Kiingereza wanaita priority. Kama ni stima, mtasema mnataka stima. Na hiyo stima kama ndio kitu ya kwanza, nitahakikisha nyumba ya nyasi, nitahakikisha nyumba ya mabati, zote zimeingia stima. Unauliza nianga. Na mimi najua last mile inaendelea. Kwa hivyo niko kwa serikali, najua mahali mambo ya stima imefika na mahali inaenda. Lakini naweza kuleta hiyo stima, kumbe barabara ya kupeleka hospitali ni mbaya. Kwa hivyo mtasema nianze na barabara. Naweza sema nataka kuanza na barabara, kumbe mnywetsanga maji ya machafu. Kwa hivyo lazima tuanze na maji kwa kwanza, na hiyo maji ikikuja, hata pipe ziingie kwa nyumba ya udongo ama nyumba ya matope, kwa sababu wewe pia unataka maji masafi. Khulaulisanianga. Naweza kuja niseme ni maji, wewe unataka masomo, na kwa hiyo masomo watoto wamekaa nyumbani. Nitahakikisha nitakusaidia watoto kwa kwanza waende shule. Na kama watoto hawaendi shule, ninaweza sema nikusaidie, lakini unasema hata wale walisoma wako kwa nyumba hawana kazi. Kwa hivyo lazima muamue ni nini mtaanza nayo kwanza, na mimi nifate kama nyinyi bosi wangu, nifanye hiyo kazi. Wale wako hapa ni mama wajane. Nyinyi mnaona kaburi ya mzee pale. Hakuna mwingine unaona. Ukienda huko nje unadharauliwa. Lazima usaidiwe, maisha iende mbele. Mimi mwenye nimesimama hapa, mimi ndio nitakuwa bwana ya mama wajane. Sawa. Lakini unihakikishie ya kwamba ile koti nitaweka kwako kwa msumari, hautaleta koti ingine kwa hiyo nyumba. Unauliza nianga? Kwa sababu mimi sitataka mpango ya kando. Wamama mnakuanga na mpango ya kando? Wase ndio wako na mpango ya kando, si ndio? Wase ndio wako na mpango ya nini? Na hao wase wanafanyanga na nani hiyo mpango ya kando? Lakini mama ni mzuri. Mama akisema atakupea, atakupea, atakupea. Bashere nimbola murumulana simwananga. Nimbola murumulana simwananga. Kwa hivyo mtanipea. Mtanipea. Wamama wanasema watanipatia kura wasee. Khulaulisanianga. Kwa hivyo walemavu wako hapa, hamtawachwa nyuma. Walemavu ni wale watu ukiwapatia nafasi kwa society wanaweza fanya kazi kuliko hata wale wako sawasawa. Nitahakikisha ya kwamba nimewaweka pamoja, niwafanyie miradi hata maisha yao ikuwe mzuri. Ndamanya khulakaya. Ndalosyango bulayi. Nokhwinana khwanenana khuna mana munyala khuloba khumbe kura kweli. Mulamberesie kura. Mimi mambo ya miwa nitaangalia. Hizi private companies zenye ziko hapa, tani lazima isonge juu. Watu lazima waandikwe kutoka hapa. Hata bo kupange mingonye balya khumanya khuri wana earn living, wahakikishe wako na mazingira bora na walipwe vizuri. Khulaulisanianga. Mimi niko hapa kuwasaidia nyinyi, ndio mnaniandika, nitafanya ile kazi mnataka. Khulaulisanianga. Na niko kwa chama cha UDA, siko hapa kimakosa. Kwa sababu UDA kuna president pale, kuna serikali pale, kuna maendeleo. Na upande ingine hawana network, hawana hata candidate wa president, hawana serikali na hawana maendeleo. Ndarebange ndi wobusuma buyire nende tsifo tsetsisaka nende obalakhabange tsikhwi mulatsia khuliena. Hapa serikali iko na maendeleo. Malulu alituacha kwa serikali, lazima tupake kwa serikali. Nataka kumalizia nikiomba nyinyi kura tarehe 27. Nataka mtoke kabisa na muhakikishe mmenipatia nafasi ili niwaongoze. Ndabolangendi esie, siasa yangu ni ya sera, siasa yangu ni ya matumaini, siasa yangu sio ya vita, siasa yangu sio ya fitina, siasa yangu sio ya propaganda, siasa yangu sio ya hasira. Siasa huombwa pole pole pole. Tena mimi siongei kwa mtu mwingine. Nimekuja hapa, mtanipigia kura tarehe 27 kama sijatacha mtu mwenye tunapambana naye kwa hii kiti. Ni kuonyesha kwamba nimekomaa na nimeangalia, nimejua ya kwamba naongea kwa wananchi wenye wanajua wanaosikiza ni nini. Nyinyi ni werevu kuliko sisi wenye tuko na microphone tunaomba kazi. Ndarebange nosio huoyo mukhana wabolango musiani undu kweli. Ndio maana niko hapa mimi nasema yangu.
Mwingine akikucha muuliza aseme lengo na aseme yake. Matusi sio haiwezi saidia. Onyono kunyola tso musatsa wamema omunwa wamema omunwa wamema omunwa wamema. Wanyola alaka yanga Ndakwa wamerare Ndakwa wamerare. Ndenya khubola ndiko omundu wamanya mwa Ndakwa yamere nomukhasi weko. Tena khumemela nomusinjira khu microphone, ambia watu utawafanyia nini. Ambia wao ni bosi wako, waambie utawafanyia kazi vizuri. Sio kutacha Ndakwa, kutacha Faruku, kutacha Ruto. Hiyo haina maana, haitasaidia mwananchi wa kawaida. Inaonyesha hauna network na haujui kazi yenye unaenda kufanya. Handu bwana buno memusi. Oyo mushere uzire khulukoba khusoko, ukulire tsimene nende obusie wikopere, urere ufuchire omusakhulu busuma. Alalitsanga nalakhumemulanga. Wakhamala okhulya, wakhamwesia amatsi, wakhamutila alasabanga, eyalatsa mubedroom, alakhulekha anuwosie findu, alakhumemulanga. Nimutsia mubedroom mulanyola omwana kweli. Ndio maana mimi nasema uongozi unataka kupembelezwa. Sikali kario? Uongozi unataka kupembelezwa. Ndio maana mimi namaliza nikisema hivi. Mimi niko mbele yenu. Mimi sio mkamilifu sana, lakini kwa kasi nitajaribu kufanya. Na nyenyekea nikisema nataka kura ya amani. Wewe enda tu kwa klasi ya Lukoba, unipikie kura na utoke uende nyumbani wesabu, kwa sababu we umejua maisha yako unataka kuwekwa mikono ya nani. Bashere mlakupire kura. Sakhulu mlakupire kura.